Musa haikumpa shida, kwa sababu alijua anachotakiwa ni kutembea na neema ya kuwa mpole, na neema ya Mungu ya kumpigania itakuwa pamoja naye. Sasa kuna watu wengi hawajui neema ya Mungu iliyoko juu yao katika nyakati ya utukufu wa Mungu kurudi katika maisha yao. Kwa sababu ukitaka uso wa Mungu utembee pamoja nawe, ni lazima wewe mwenyewe ujijulishe kwamba mimi kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu, ili upako na nguvu za Mungu zitembee pamoja nawe, ili unapokuwa unaanza kuomba kwamba kwa habari Mungu, sasa nimekaa hapa muda mrefu, nami ninatamani sana upako na utukufu wako jifunue, manake natamani udhihirisho wa nguvu zako Mungu jifunue upya. Ninaomba, ninaijua neema uliyoweka juu ya maisha yangu. Kwa Mungu ninaomba kibali. Kwa hiyo ile neema inaenda kwa ajili ya kibali. Alafu kitu cha pili, Mungu anashuka anakufadhili katikati ya watu ambao haukutakiwa kufadhiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona unaanza kupata kibali.